Kweli kweli.
Ujambo mfuatiliaji wetu wa MWK TV, na tumaini kwamba wewe ni mzima wa afya, na leo tunakuletea taarifa ya kustua kutoka Mashariki ya Kati. Waziri wa Fedha wa Israeli Bezalel Smotrich akiwa kwenye mkutano wa Urban Renewal Summit huko Tel Aviv amefichua kuwa Israeli na Marekani tayari wameanza mazungumzo kuhusu kugawana faida zinazotokana na mauzo ya ardhi katika ukanda wa Gaza. Smotrich amenukuliwa akisema, tumelipa fedha nyingi kwa ajili ya vita. Sasa tunahitaji kushirikiana kwenye mapato ya ardhi ya Gaza. Aidha, alidai kuwa kuna mpango wa biashara juu ya suala hilo ambayo tayari uko mezani kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Smotrich alisema uharibifu mkubwa tayari umefanyika Gaza na kwamba sasa ni wakati wa ujenzi mpya, huku akiutaja kama fursa ya kiuchumi kwa Israel na washiriki wake. CNN imeripoti kuwa wamewasiliana na ikulu ya Marekani kwa maoni zaidi, lakini bado hawajapokea majibu rasmi. Wachambuzi wa kimataifa wanasema hatua hii inaweza kuongeza mvutano zaidi kati ya ukanda huo, hasa wakati ambapo mamilioni ya Wapalestina bado hawana makazi salama. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu habari hii ili tuendelee kukujuza tena na tena. Usikose kusubscribe na kucomment, share ili wengine wapate habari zaidi.
Kweli kweli.